Majina naitwa ndugu Emmanuel Mwaya, mkuu wa idara ya biashara ya Maendeleo Bank. Leo hii nimewaiteni mahali hapa kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa fupi ya utendaji na mafanikio ya benki katika mwaka 2022. Tumepokea mahesabu yaliyokaguliwa ambayo sasa ni dhahiri na yatachapishwa kwenye vyombo vya habari leo ya utendaji wa mwaka 2022, na ndio haya ambayo ninaomba niweze kuwaletea. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kumaliza mwaka 2022 vizuri, na kwetu sisi Maendeleo Bank tumeweza kufanikiwa kuweza kuweka rekodi mpya ya mafanikio ambayo kwa muda wa mwaka 2022 benki imeweza kupata jumla ya faida kabla ya kodi ya bilioni 1 milioni 984, ikiwa ni mara mbili ya faida ambayo tuliipata mwaka 2021. Kwa kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa. Maendeleo Bank ikiwa ni benki ya kwanza nchini Tanzania kuweza kuandikishwa kwenye soko la hisa katika mwaka ambayo benki ilianzishwa mwaka ule ule, imeendelea kuweka historia kubwa sana katika kuhakikisha kwamba inaendelea kutengeneza faida, na ninayo furaha kuelezea kwa mfululizo wa miaka 8 toka kuanzishwa kwake benki imeendelea kutengeneza faida. Kwa hiyo baada tu ya mwaka wa pili wa kuanzisha kwake, benki imeendelea kutengeneza faida kwa kipindi chote hicho cha miaka 8 mpaka mwaka uliopita ambayo mwaka 2022. Kwa hiyo mwaka jana tumeweza kuvunja rekodi ya mafanikio, na ningalipenda tu niweze kuleta kwenu baadhi ya maeneo ambayo yamechangia katika kuleta hiyo faida ambayo nimesema ni bilioni 1 milioni 984 kabla ya kodi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba faida kabla ya kodi tuliweza kupata bilioni 1 milioni 984, huu ukiwa ukuaji wa asilimia 181 ukilinganisha na faida tuliyoipata mwaka wa 2021. Lakini faida baada ya kodi tumeweza kupata jumla ya bilioni 1 milioni 415, na huu ni ukuaji wa asilimia 141 ukilinganisha na faida baada ya kodi tuliyoipata mwaka 2021. Jumla ya mapato yote ya benki yaliweza kufikia bilioni 12, na ukilinganisha na mapato hayo tuliyopata mwaka 2021 ni ukuaji wa asilimia 31. Uwiano wa gharama kwa mapato tunaita cost to income ratio wenyewe ulifika asilimia 58, na benki ina jumla ya mali inayofikia bilioni 107.1, na wenyewe ukilinganisha na ukuaji wa mwaka uliopita mali ya benki imeweza kukua kwa asilimia 5.